Naam, taifa la Mungu, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika channel yetu pendwa ya U Media ama Upashanaji Media. Uko nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, na ninakukaribisha katika mwendelezo wa taarifa kuhusiana na sakata linaloendelea la mgogoro baina ya Wapalestina na Waisraeli huko Gaza. Na taarifa ambayo tunayo, nimeona ni vyema ni kushirikishe, ni Israeli ilisema ililenga wanamgambo wa Hamas Jumanne kaskazini mwa Gaza, na Hamas na maafisa wa hospitali walisema mashambulizi hayo ya anga yaliua na kujeruhi wengi na kusawazisha sehemu ya kitongoji cha Jabalia. Wizara ya Afya ya Gaza ambayo inadhibitiwa na Hamas ilisema mashambulizi ya Israeli yameua na kujeruhi mamia, taarifa ambayo haikuweza kuthibitishwa mara moja. Daktari katika hospitali iliyo karibu, Dr. Marwan Sultani, alisema kituo hicho kilikuwa kikipokea mamia ya waliojeruhiwa na kwamba makumi ya wengi walikufa. Jeshi la Israeli lilisema katika taarifa kwamba ndege zake za kivita katika shambulio pana ziliwashambulia wanamgambo wa Hamas, akiwemo kamanda aliyesaidia kupanga mauaji ya Oktoba 7 mwaka huu ambayo yalisababisha vifo vya watu 1400, wengi wao wakiwa raia. Kuondolewa kwake kulifanyika kama sehemu ya mashambulizi makubwa dhidi ya magaidi na miundombinu ya ugaidi ya Central Jabalia Battalion ambayo ilikuwa imechukua udhibiti wa majengo ya raia katika Gaza, jeshi lilisema. Ilikariri honyo kwa Wagaza kuhama kusini, wito ambao ulikuja wakati wanajeshi wa ardhini wa Israeli na vifaru vikiingia ndani zaidi ya ukanda wa Gaza na walikuwa wakielekea karibu na mji mkuu wa eneo hilo. Zaidi ya nusu ya watu milioni 2 wamekimbia makazi yao tangu Israeli ilipopanua vizuizi katika eneo hilo ili kukabiliana na mashambulizi ya Hamasi. Maafisa wa masuala ya kibinadamu wameonya kwamba raia wa Palestina wanakabiliwa na janga linaloongezeka. Kiwango cha hofu wanayopata watu huko Gaza ni ngumu sana kuelezea. Martin Griffiths, afisa mkuu wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya kibinadamu na misaada, alisema katika taarifa siku ya Jumatatu, watu wanazidi kukata tamaa wanapotafuta chakula, maji na malazi katikati ya kampeni isiyokoma ya ulipuaji wa mabomu ambayo inaangamiza familia nzima na vitongoji. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media, hii ndiyo hali halisi ilivyo na inavyoendelea huko Gaza baina ya Wapalestina na Waisraeli. Ombi kubwa ni kuendelea kuombea, huku jitihada za mataifa makubwa zikiendelea kujaribu kufanya jitihada za kuweza kumaliza ama kutuliza hali hiyo. Mimi sina la ziada, niendelee kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Kumbuka ni mimi mpashanaji wako Uncle Tom Mpanji, nikiendelea kukusihi endelea kufuatilia yale yanayojiri huko Gaza. Asante na kwaheri.